N'umuntu bw'umuntu.
Kila kitu kenye mtu anaweza kufanya,
Ikintu cyose umuntu ashobora gukora, bazovuga yuko uyu muntu uyu muntu afise ubwenge bukwiye,
watasema ya kwamba huyu mtu, huyu mtu ana akili sawa, sababu wataona kile kenye wewe uko nafanya,
kubera ko baza kubona icyo uri kurakora,
na itaacha wanasema ya kwamba ako na akili kabisa kama mtu mzima.
baca bavuga ati afise ubwenge bw'umuntu akwiye.
Na ukifanya vitu ambavyo havifai,
Niwakora ibintu bitabereye,
watasema kenye huyu mtu anafanyaka aeneze akili, aeneze akili.
baca bavuga ati ibyo uyu muntu akora nakwije ubwenge, nakwije ubwenge.
Na wewe ndugu yangu Mkristo wa Pentekoste Nuru, kuna yale unaweza kuyatenda, utafikiri ya kwamba unayo akili ya kumpendeza Mungu, kumbe tayari shetani amekwisha kukuiba akili, fikra zako zimekwisha kuchanganyikiwa.
Nawe mwene data mukristo wa Pentekote umuco, hari ibyo ushobora gukora ukibaza yuko wafise ubwenge bubereye Imana, kumbe tayari Satani yarakwibye ubwenge, ibyumviro byawe byaramaze kuvangirwa.
Mambo ambayo unayoyafanya unakuwa kinyume mapenzi ya Mungu bila wewe kufahamu, bila wewe kufahamu.
Ibintu wowe ukora ukisa gutandukana n'ubugombe bw'Imana, wewe utabizi, wewe utabizi.
Na hiyo ndiyo tatizo leo ambayo makanisa yamekuwa nayo.
Ako niko kaga uno munsi amashengero afise.
Hiyo ndio shida tunakuwa nayo katika ulimwengu.
Ico nico kibazo muri iyi si dufise.
Maana leo watu wamekuwa na neno la kusema ya kwamba tuko tunakwenda mbingu, tunakwenda mbingu, lakini acha nikueleze ya kwamba maisha ya Mkristo, mtu mwenye safari ya kwenda mbingu, ni lazima ajue kujichunguza habari ya maisha yake.
Uno munsi abantu bameze ijambo rivuga ngo turiko tuja mu ijuru, tuja mu ijuru, ariko reka ndakubwire yuko ubuzima bw'umukristo, umuntu afite urugendo ruja mu ijuru, ni ngombwa amenye kwitahura inkuru y'ubuzima bwiwe.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Hauwezi sema ya kwamba
Ntushobora kuvuga yuko
nina safari ya kwenda mbingu
mfite urugendo ruja mu ijuru
ushindwe kujichunguza
unanirwe kwitahura ku byerekeye urugendo rwawe.
kuhusu safari yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya,
Bibiliya iravuga ku gitabo cya Yesaya, Yesaya
Isaya kama mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anafanya kazi ya Mungu kwa jasho kubwa, kwa kumpendeza Mungu, lakini anakuja kujitambua.
nk'umukozi w'Imana, umukozi w'Imana akora igikorwa cy'Imana no guhimbara Imana, ariko aje kwitahura.
Biblia inasema ya kwamba alipomwona Bwana hapo akajitambua na akasema, ole wangu, maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa kati ya watu wachafu.
Bibiliya iravuga ngo amaze kubona Uhoraho, aho nyene aritahura, kandi aravuga n'akaga kuri jewe, kubera ko jewe mfise iminwa yanduye kandi mbana n'abantu banduye.
Inatokana na nini?
Bivana n'iki?
Kujitambua, kujichunguza maisha, safari ya mbingu.
Kwitahura, kwisuzuma ubuzima, urugendo ruja mu ijuru.
Kanisa, sisi tujue ya kwamba wenyeji wetu ni mbinguni, hatuko watu wa dunia hii.
Shengero, twebwe tumenye yuko iwacu ni mu ijuru, twebwe ntituri ab'isi.
Hapa ninaona ya kwamba tulipoimba nyimbo za sifa na mabudu, kila mtu aliruka, kila mtu anafurahi.
Aha ndabona yuko turi tumaze kuririmba n'abutazi, umuntu wese yasinze, umuntu wese yanezerewe, ariko reka ndakubwire umunezero wacu
Lakini sikia nikuelezee, furaha yetu tuitazamie katika kesho, tuitazamie katika kesho ambayo tutakaorithi ufalme wa mbinguni.
turondere ejo hazoza, aho tuzoba twaraze ubwami bw'ijuru.
Maana hata tunaweza ruka, hata tunaweza cheza, hata tunaweza fanya lolote bila kumaliza vizuri yote ambayo tutakayofanya ni kama bure.
Naho twashobora gusimbasimba, naho twashobora gutamba, naho twashobora gukora icyo ari cyo cyose, tudahejeje neza byose tuzoba turiko turakora n'ubusa.
Na ndio maana maisha yetu,
Niyo mpamvu ubuzima bwacu,
sisi ambao tunayo safari, tunayo safari ya kwenda mbingu, kanisa la Mungu, tuwe watu wa kujichunguza.
twebwe dufite urugendo, dufite urugendo ruja mu ijuru, ishengero ry'Imana, tuba abantu bitahura.
Je, ninatembea namna gani?
Mbega ngenda gute?
Je, mimi na ndugu yangu ni namna gani?
Mbega na mwene data tuba,
Je, mimi na Mungu wangu ni namna gani?
mbega je n'Imana yanjye turiho gute?
Je, mimi na rafiki ni namna gani?
Mbe je n'umugenzi tubanye gute?
Mimi na jirani ni namna gani?
Je n'umubanyi tubanye gute?
Maana Biblia yangu inasema ya kwamba hatujui siku, hatujui saa atakayokuja mwana wa Adamu, atakuja kama mwizi.
Kuko Bibiliya yanje iravuga ngo ntituzi umunsi, ntituzi isaha aho umwana w'umuntu azozira. Azoza nk'igisuma.
Ni lazima kila siku kanisa la Mungu tuwe tayari, maana hatujui siku, hatujui mwisho wetu utakuwaje.
Ni ngombwa iminsi yose shengero ry'Imana twitegure, kuko tutazi umunsi, ntituzi iherezo ryacu.
Kanisa la Mungu, tuwe watu wa kujichunguza, watumishi wa Mungu, ili kanisa, watu wa Mungu ambao wameonekana mahali hapa, tuna kazi kubwa ya kupana ripoti mbele za Mungu.
Shengero ry'Imana, tuba abantu bitahura. Bakozi b'Imana, iri shengero, abantu b'Imana baboneka hano, dufite igikorwa gikomeye cyo gutanga
Kwa bure.
Tumeze tumenye yuko igikorwa tutagikoreye ubusa.
Ndio maana tunatakiwa ya kwamba tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya kujichunguza, tuishi maisha ya kujua jinsi tulivyo mbele za Mungu.
Niyo mpamvu twifuza yuko tuba mu buzima bwe, tube mu buzima bwo kwisuzuma, tube mu buzima bwo gutahura uko tumeze imbere y'Imana.
Tusienende tu ili tufurahishe watu, ili tuonekane na watu, lakini tujue ya kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni.
Ntitugendegende gusa ngo tunezereze abantu, ngo tuboneke ku bantu, ariko tumenye yuko twebwe iwacu ari mu ijuru.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Kanisa la Mungu, ni furaha kubwa kwa wakati tunaweza kusanyika jinsi tulivyo mbele za Mungu.
Ishengero ry'Imana, ni umunezero ukomeye igihe tuzoba twateranye twese uko turi mu ijuru.
Ile tu ndio kazi kubwa tuko nayo, ndio jambo la muhimu ambalo tumekuwa nalo.
Icyo nicyo gikorwa gikomeye dufise, icyo nicyo kintu gikomeye twebwe dufise.
Siku moja sote tukusanyike mbele za Mungu.
Umunsi umwe twese tuze duhurire mu ijuru.
Tunafanya kazi kubwa, tunapoteza pesa, tunamjengea Mungu hekalu, lakini neno linatueleza ya kwamba atakapokuja Kristo atakuja kulipa kila mtu kwa kazi yake.
Tukora igikorwa gikomeye, turiko turatakaza amafaranga, turiko twubakira Imana ishengero, ariko ijambo riratubwira ngo niyaza Kristo azoza guhemba umuntu wese ku gikorwa ciwe.
Na wewe ndugu yangu unatakiwa upokee mshahara ya kazi ambayo umeyafanya.
Nawe mwene data, wewe urashaka wakire umushahara w'igikorwa wakoze, ntuboneke ko wakoze igikorwa hanyuma umunsi umwe baze bakwange, umunsi umwe baze baguhindire hanze.
Usionekane umefanya kazi na siku moja ukataliwe, siku moja ukataliwe. Kanisa la Pentekoste, watumishi wa Pentekoste, acha tuombe Mungu ili siku moja tuwe na mwisho mzuri, tumlaki Kristo hewani.
Ishengero rya Pentekote, bakozi ba Pentekote, reka dusenge Imana kugira ngo umunsi umwe tuzogira iherezo ryiza, tuze dusanganire Kristo.
Mungu wetu atubariki.
Imana yacu iduhezagire.
Amen.
Amen.
Tutaomba Mungu, tutaomba Mungu.
Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana.
Ninataka tuombe Mungu kanisa,
Ngomba dusenge Imana shengero, tumenye yuko
tujue ya kwamba maisha ambayo tumekuwa nayo kwa dunia ya leo, shetani anakuwa mwenye kuharibu fikra za watu.
ubuzima dufise muri iyi si ya none, Satani ari ngaho yonona ibyiyumviro by'abantu.
Na kwa leo watu wanaanza kuchunguza dhambi, anaona hii ndio dhambi kubwa na hii ni dhambi ndogo, lakini mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo.
Kandi uno munsi abantu bariko batangura kwishishoza icyaha, akabona ngo iki nicyo cyaha kinini kandi aka ni akaha gatoya, ariko imbere y'Imana nta cyaha kinini, nta cyaha gito.
Ujue ya kwamba watakaoingia mbingu ni watu wenye kueneza 100% ya kuingia mbingu.
Umenye yuko abazinjira mu ijuru ni abazoba bakwije 100% kwinjira mu ijuru.
Hata unaweza kuwa na 99 na kusema hii ndio naweza, lakini hali kama na hii ninashindwa, na unaanza kugairi mambo mamoja mamoja.
Urashobora kuba ufise 99 yo kuvuga ngo ibi ntidashoboye, ariko nambiki nacyo cyakunaniye ugatangura kugaya bimwe bimwe.
Mbingu, ndugu yangu, ulisahau.
Ijuru mwene data uryibagire.
Ndio maana muda kama na huu ninataka tuombe Mungu.
Niyo mpamvu umwanya nk'uyu dusenga Imana.
Ninajua ya kwamba maisha yako yawezekana kuna jambo ambalo unalolitenda na unayapuuzia na kuona ya kwamba hii sio dhambi, lakini ujue ya kwamba watakaoingia mbingu ni wenye kutakaswa na damu ya mwana-kondoo.
Ndazi neza yuko ubuzima bwawe birashoboka hari ikintu wewe ukora kandi ukagifata minenegwe, ukabona yuko atari icyaha, ariko umenye yuko abazinjira mu ijuru n'abejejwe n'amaraso y'umwana w'intama.
Kama huko tutaomba Mungu pamoja, ili nawe siku ya leo ukubaliwe na Kristo.
Namba uhari turashobora gusengera hamwe kugira ngo uno munsi nawe wemerwe na Kristo.
Siku ya leo Kristo akukubali.
Uno munsi Kristo akwemere.
Utanyosha mkono tuombe Mungu mahali unapokuwa leo.
Urarambura ikiganza cyawe dusenga Imana aho uri.
Kristo akufanye upya, ujichunguze katika kioo ya Kristo, uangalie maisha yako ya kiroho, jinsi unavyoenenda, jinsi ulivyo, jinsi maisha yako iko, wewe na wenzako, wewe na watu unaokaa pamoja nao, na usichunguze, usitazame udogo wa makosa.
Uno munsi Kristo akugire mushasha, wisuzume mu kiyo cya Kristo, wirabe ubuzima bwawe bwo mu mpwemu, uko ugenda, uko uri, uko ubuzima bwawe buteye, wewe na bagenzi bawe, wewe n'abantu mubana nabo hamwe. Nturabe ubuto bw'amakosa yawe, menya yuko byose ari icyaha imbere y'Imana.
Jua ya kwamba yote ni dhambi mbele za Mungu. Kama uko nyosha mkono, tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Namba uhari shira ikiganza cyawe hejuru dusenga Imana, dusenga Imana.
Asante, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki.
Urakoze, Imana iguhezagire, Imana iguhezagire, Imana iguhezagire cyane.
Tunataka leo Kristo akufanye upya.
Tugomba uno munsi Kristo aguhindure musha, Kristo aguhindure musha.
Acha leo Kristo akutakase. Acha leo ujitazame na kuanza maisha mapya ya kiroho.
Uno munsi wirabe no kuraba ubuzima bushasha bw'ukuri.
Simama kwenye huko ndugu yangu, simama kwenye huko.
Haguruka aho uri ku maguru yawe, haguruka aho nyine uri kugira ngo dusenge Imana hamwe nawe.
Simama tu pale kwenye huko ili tuombe Mungu pamoja nawe. Simame, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Haguruka, Imana iguhezagire.
Wewe ambao umenyosha mkono, simama mahali ambapo umeketi.
Wewe wagoroye ukuboko, haguruka aho wicaye.
Asante sana, asante sana.
Urakoze cyane, urakoze cyane.
Asante sana. Fanya hatua, fanya hatua, usogelee mahali hapa.
Tera intambwe, tera intambwe wegera aha, tera intambwe uze Canke ndibaza turabwira kubera ko uno munsi ari umunsi, ni umunsi mushasha kuri wewe, umunsi wifuza yuko Kristo akubwira mushasha, Kristo akubwira mushasha.
Fanya hatua kubwa, usogee mahali hapa rafiki Tutafanya hatua, maana leo ni siku, siku mpya kwako, siku ambayo nataka ya kwamba Kristo akufanye upya, Kristo akufanye upya. Karibia tuombe Mungu na wewe.
Egera dusenge Imana hamwe, egera mwene data.
Karibia ndugu yangu. Mungu akubariki sana.
Imana iguhezagire cyane, Imana iguhezagire cyane, Imana iguhezagire, Imana iguhezagire cyane, uhezagirwe na Kristo.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Yesu. Fanya hatua ndugu yangu.
Tera intambwe mwene data, tera intambwe mwene data, mama wabo papa, kuko uno munsi ni umunsi wawe, umunsi utangura ubuzima bushasha bwo mu mpwemu, umunsi utangura bushasha mu buzima bwo mu mpwemu.
Fanya hatua ndugu yangu. Baba mama, fanya hatua, maana leo ni siku yako, siku ambayo utaanza maisha mapya ya kiroho, siku ambayo utaanza upya katika maisha ya rohoni. Ni lazima uanze upya.
Ni ngombwa utangura bushasha.
Sogelea, karibu sana, karibu sana, karibu watumishi wa Mungu, karibu watumishi.
Egera, kaze, kaze, kaze abakozi b'Imana, kaze abakozi dusenga Imana.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Utakaso
Kuoshwa umo na msifu Bwana. Karibu kama ungali, tunakungoja kwa dakika. Kama ungali, karibia.
Namba wawe wegereye.
Takazo.
Ukijito
Kijito cha utakaso
unizame.
nizame